Tutaanza na Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Mheshimiwa Tauhida Galos Cassian ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mungu kunipa nafasi ya kuwepo ndani ya bunge lako tukufu, lakini pili ni kushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, mara nyingi sana mtoto mchanga akilia mama humbembeleza, na wakati mwingine mama humbembeleza huyu mtoto mpaka kiasi cha mama mwenyewe kulia. Lakini mtoto huyo huyo aliyebembelezwa na mama akifikia darasa la 7 akaanza kudeka kama mwanzo, mama yule yule humchapa, na humchapa kwa nia ya kumrekebisha. Kwa hiyo aliyebembeleza mtoto ni mama na anayemchapa ni mama. Mara nyingi huwa hakuna mjadala kwenye jambo hilo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge Mpina ni kipindi chake cha 4. Kwa hiyo ni mbunge mkomavu, ameshiriki vikao vingi vya kuadhibu wabunge wenzake na wakati mwingi anazijua taratibu na sheria na kanuni za bunge. Mheshimiwa Spika, kuna wengine watajiuliza, ni kweli kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna adhabu zake, kuna kadi nyekundu ya moja kwa moja, kuna kadi ya njano alafu inafuata nyekundu, na ukienda kwenye jeshi kuna MP polisi wa jeshi, na ukija kwenye bunge kamati ya maadili ndio polisi ya wabunge. Bahati nzuri leo polisi ya wabunge ameletwa mbunge mwenzetu Mpina, amekiuka haki, maadili na madaraka ya bunge. Mheshimiwa Spika, hii imepelekea hata baadhi ya watu, tumemwona mwanasheria mmoja wa pale Mbeya akitumia nafasi hiyo hiyo ya Mpina na kuanza kumrushia maneno ya kejeli spika wetu, na kwamba eti anaomba radhi kwamba spika anatoka Mbeya. Hatukumchagua Tulia kwa sababu anatoka Mbeya, tulimchagua Tulia kwa sababu ya uwezo alio nao. Kwa hiyo kitendo alichokifanya mbunge kimepelekea baadhi ya watu kuanza kuingiza maneno ya kulidharau bunge na kumtukana Mheshimiwa Spika. Hili halikubaliki. Mheshimiwa Spika, mimi nashauri kwa kitendo hichi alichokifanya mbunge mwenzetu tena wa umri mrefu bungeni, tuchukue hatua kali za kumaliza ile adhabu. Tusipunguze, tuweke ile ile 15 ambayo imetamkwa na tuachane na hii 10. Tukiweka 15 wabunge wengine hawawezi kurudia kufanya makosa ya wazi kama haya anayofanya Mheshimiwa Mpina. Na mimi ni mjumbe wa NEC, nikitoka hapa nitakwenda kumshtaki kwenye NEC. Asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru.